Wo, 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 wo.
Sana.
Wewe hapo sawa, karibu sana kwenye show.
Asante.
Vile umefanya hapo spoken word, amazing. That's why I call you a lyrical genius. So ikawa vipi ukatoka spoken word ukaingia ukafanya song sasa na Winers Gengeton? Acha nimekusamea. Ehe.
So for me nimefanya spoken word for 3 years tangu nilitokanga ushago. And then nilikuwa na feel wasi wengi walikuwa wananiambianga ukaandika ukafanya muziki yako utry kufanya muziki, and mimi msee na believe in trying, na hata nikifail siwezi sema nimefail because I tried.
Yeah.
So nimetry ndio hii na yeah, that's why I did it.
Na reception ya wasee imekuwa vipi yani?
Imekuwa poa though pia kuna watu wananiambia spoken word zako ni kali, muziki bado, but pia ni kulearn na learn, unajua mimi si perfect, niko kwa hiyo process na learn and nasikia poa wase kuniambia hizo vitu because hizo vitu ndo zinani make.
Yeah.
Yes.
Na ulianza vipi kufanya spoken word? Lini, vipi?
So nikupe ka short story tu target nayo.
Yeah.
Mimi mse nimezaliwa ushago, mimi si born tao. Nimezaliwa place inaitwa Nyandarua, Itabushi. Nilikam Nairobi after form 4. So what happened, place ni grow here, mimi nilikuwa na admire kuwa rapper sana. But then mimi nilikuwa nang'oa sana na shraba. And then unajua ukiwa mse una shraba ama ukiwa mse una shraba ama unang'oa kwa hii generation wase wamefikirianga we ni mse uko off, huyu mse hawezi. But acha nikwambie the truth.
Yeah.
Ukienda uangalie huyu Mwangi wa Equity, the guy who owns Equity, that guy wana shrub with panache, but account yake doesn't shrub.
Daktari. Yes.
Gari zake hazishrub.
Come on. Ehe. Hapo sawa.
So mimi niliamua nitafanya spoken word cause ilikuwa easy for me kumemorize vitu. But then pia tusikuwe privilege ati msee sijui anang'oa ama sijui unafanya nini. Wase wamezaliwa place different na venye wana grow, and then wase wa learn kujipenda cause no one is posting failures zake Instagram. Kila msee ana post success.
Yeah. Na success.
So wase wajikubali venye huko. Mi huangalia God alituumba tukiwa billions of people, lakini imagine wewe ni unique in your own way. So hakuna msee sijui anakaa off, kila msee ako right.
Hapo sawa. And so hii spoken word yani imekufungulia what kind of doors?
Hii spoken word ni kam Nairobi kwa hawker Ngara, but hii spoken word ndio ilinipeleka ku perform na Vanessa Mdee. That was my first opening kwa stage, and ikanitoa Ngara, nikaingia production classes.
Wow.
Right now na work na Trey Jewels kama assistant director.
Allah. All right. So most of it, I think, I guess the very first time niliinteract na wewe ni on mtu alishare clip WhatsApp.
Yes.
And so for you, ungeadvise aje wasee hapo hivyo about vile wanaweza tumia social media? Hey, karibu county ikuje. Hey! County ilikuwa ina iko tu hapa. Odwa donjo matin kanyo lakini Kibra oye. So like the guys who are watching pia wako kwa different spaces, dancers, not necessarily spoken word but creative arts. How will they use social media kupenya?
For me I think ni first thing ni kumake kazi yako. It doesn't matter quality cause si kila mtu anaweza afford simu poa ama kamera poa, but do what you can do cause fanya kenye uko nacho at that time.
Yeah.
But I believe that ndio kazi yako ionekane ni consistency, because for me it may take 3 years nikifanya hizo vitu. Wewe umenotice juzi, but for 2 years down the line nimekuwa na share every week, every week. Na sasa hii this year ndio wase wakaanza kuniona sana than any other year. So hiyo consistency, everyone can create, but wase wengi hawezi create for that long. Wase wana creating for a month wanaacha. But question ni hata TV wanaangalia longevity mkichukua vipindi, so unaweza create for that long time. Hiyo ndio the most important thing.
Yeah. All right, hapo sawa. Na social media handle yako ni gani, especially Instagram, because I think nimeona kama tatu.
Ni moja na ni Story za Kapedo.
So hakuna underscore.
Story za Kapedo underscore mwisho.
Oh yeah, okay.
Yes. Na ndio pekee iko na followers wengi.
Yes. So tuende kwa followers wengi.
32K. Yes, 32K something hapo.
Hizi zingine za 3 followers, 0 posts tuachane nayo.
Yes. Yes.
Walter, nitakupatia nafasi ufanye another piece for us ya spoken word.
Yes. Yes.
Unless kuna kitu tumesahau unataka kupiga pase ama
Yes.
snap snap snap.
Na mse mwenye alinipigia simu ndo nikuja hapa, naitwa Malik. Huyo ndio mse wa kwanza nita big up.
Yeah. Wapi kelele ya Louis Malik?
Then kesho nitakuwa na perform Panari na Bensoul.
Okay.
Na mchana nitakuwa na perform Central Park na King Kaka kuanzia saa 4. Hiyo inaitwa Magical Night ni yenye iko Panari. Hii ni Good Governance yenye iko Central Park. Yes.
Hapo sawa. So those are the events you need to look out to where you can catch him over the weekend. Clearly, talanta inajipa na pia inakuja na I don't think anaenda huko free. So anaingiza kakitu kwa pori. But hiyo ni sawa tena sana. All right, so we'll allow you to do one more piece. Alafu tukirudi, don't go too far. We still have to go on the other side. We have an amazing acoustic, Just Imagine Africa. Na bado tuko na Valerie Muthoni and much more to come. Hapa hivi kuna hashtag 10 over 10. Bob, hapo ndo sawa. Usitoke hapo. Hiyo sauti sasa iko BA. Yeah.